Ndugu waandishi wa habari, kwa majina mimi naitwa Mbayani Tayai, ni mkurugenzi wa Vijana Assembly, na Vijana Assembly inafanya kazi na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu hapa Tanzania. Tumesajiliwa 2016, na sasa tunaendelea kufanya kazi. Lengo kubwa la mkutano wetu huu wa leo ni kujaribu kushirikisha juu ya tathmini ndogo ambayo tumefanya juu ya ushiriki wa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake hapa nchini katika chaguzi zilizopita, uchaguzi wa 2015 na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana 2019. Tumeweza kufanya tathmini katika wilaya tatu, wilaya ya Monduli, wilaya ya Arusha mjini pamoja na Arumeru, ambao tulifanya tathmini hii fupi kwa kipindi cha miezi minne. Katika tathmini hiyo tumebaini kwamba makundi haya hayashiriki vilivyo katika masuala haya ya uchaguzi kwa uweledi zaidi. Tumeona na wao wenyewe wamesema kwamba wamekuwa wakitumiwa na wanasiasa katika masuala mbalimbali ambayo pengine sio nia nzuri kwao. Kwa hiyo kwa midahalo ambayo tumekuwa tukifanya, ambao tumeweza kuendesha katika wilaya ya Monduli, Arusha Jiji pamoja na Arumeru, makundi haya yameweza kuzungumza juu ya namna mbalimbali ambayo ingeweza kuwafanya kushiriki zaidi katika uchaguzi zinazokuja. Na baadhi ya mambo ambayo wamesema ni kama yafuatayo. La kwanza ambao wametushauri pia tufanye ni kuwaasa vijana, wanawake pamoja na makundi haya kuweza kushiriki vilivyo katika uchaguzi mkuu unaokuja. Katika swala zima la kuanza process nzima yote, kwa mfano kushiriki katika kuchaguliwa, kushiriki katika kuhudhuria mikutano ya kampeni, lakini vile vile kushiriki hata katika siku ya kupiga kura. Tunaomba wajiamini. Tunaomba makundi haya yajiamini. Na wajiamini kwa sababu wao wana nguvu, wao ni wabunifu, wao ni wachapakazi, na hili ni taifa lao. Na tuna bahati sana kama nchi kwamba tuna rais ambaye anatambua umuhimu wa makundi haya. Ni ishara kubwa kwamba vijana kama vijana kwa wakati huu ambao tunaelekea katika uchaguzi mkuu, nafikiri tumeshakuwa empowered, tumeshapewa motisha zaidi, na ni sisi sasa kuanza kujitokeza, kujiamini na kuweza kushiriki vilivyo katika uchaguzi unaokuja. Lakini jambo lingine ambalo tungependa kuomba vijana pamoja na makundi haya ni kuweza kuacha kabisa kutumika. Huwa inapofikia katika nyakati za uchaguzi, tunaona mara nyingi sana wanasiasa au baadhi ya watu ambao wasio na nia njema na taifa letu wanawatumia sana vijana, wanawarubuni. Sasa wakati huu tunawasii na tunawahasa sana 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 vijana wetu, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, wasikubali kutumika katika kipindi hiki. Tutangulize uzalendo mbele na tusikilize sera, na mwisho wa siku tuwachague viongozi ambao wataweza kutuletea maendeleo. Lakini jambo lingine ambalo tunaomba ni kwa vyama vya siasa. Vyama vya siasa nchi yetu katika taifa letu, hasa kamati kuu zile za vyama ambao zinahusika katika teuzi za wagombea mbalimbali. Tunawaomba vijana wanaojitokeza, wanawake wanaojitokeza na watu wenye ulemavu wanaojitokeza kuomba ridhaa mbalimbali kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali, kuanzia nafasi ya udiwani na ubunge, waweze kupewa nafasi. Tunaomba vyama vya siasa wawateue watu wagombea kwa kupitia makundi haya. Tusiwaangushe vijana, lakini vile vile tusimwangushe rais. Kama mkuu wa nchi ameweza kuona kwamba kundi hili wanaweza wakafanya kazi kubwa, ninaamini kabisa kwamba ni wakati mwafaka kwa vyama vyetu vya siasa nao viendelee kuonyesha kwamba wana imani kubwa na makundi haya maalum. Na nadhani katika kufanya hivyo, nafikiri mwisho wa siku nadhani tutaweza tukajenga imani kubwa kwa vijana hawa na kuweza kushiriki vilivyo katika uchaguzi. Lakini pia tunaomba wadau wengine wote mbalimbali, ikiwepo civil society, mashirika mbalimbali ya serikali, kuweza kusupport na kuwasaidia vijana wetu, kina mama pamoja na watu wenye ulemavu Katika kushiriki kwenye uchaguzi mkuu unaokuja.
Kwa majina mimi ninaitwa Korduni Saigrani, ni moja ya wafanyakazi katika shirika hili la Vijana Inspiring, na tumekuwepo hapa kwa lengo hili tu la kujaribu kutoa hamasa na kuonesha kwa namna moja au nyingine kwamba makundi haya matatu ambayo mkurugenzi wetu amekwisha wataja kuwa wanatiwa moyo, kwa sababu lengo kubwa hasa ni kuwatia moyo na kuwaelekeza hasa kuwa uzalendo unaanza tangu mtu ukiwa mdogo. Ni kweli kabisa tunaelekea katika uchaguzi, na uchaguzi huu haubagui kwamba vijana, wakina mama pamoja na watu wenye ulemavu wameonekana kuwa nyuma sana, na shirika hili limeendelea kupigania na kuwafukua kwa namna moja au nyingine popote walipo, wakaweze kujawa na ujasiri, waweze kupaza sauti. Na hivyo tunaelekea katika uchaguzi na tunajua kabisa kwamba tunapokosea, mimi nikikosea, wewe ukikosea, aidha kwa sababu vyovyote vile ya kimazingira, utakuwa umekosea kwa miaka yote mitano. Kwa hiyo tunatoa rai kwa makundi haya, vijana, walemavu na wakina mama, kujua kuwa wao ni wazalendo, wao wana jambo ambalo wanaweza wakafanya litakalopelekea nchi yetu ya Tanzania kuwa katika hatua moja ya maendeleo mbele, hasa kuhakikisha kuwa wanaunga uongozi mkono.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.